So you're saying Gachagua and Ruto are working together?
He said it himself. And I'll give you the date and I'll give you the hour.
When was it?
I'll give you the date and the hour. Immediately I leave this place. Pale nimeandika.
Welcome to PortMore Daily Report. I'm your host Timo. So guys, mumeweza kusikia vile Jeremiah Kioni amesema. Sisi kama Wakenya tumeweza kukataa hiyo matamshi yake ya kwamba Rigathi Gachagua wanawork na William Ruto. Hiyo hapana. Na Jeremiah Kioni, goja Rigathi Gachagua aweze kurespond. Utasikia ile bombshell ataweza kukuwekelea. Utajua Rigathi Gachagua ni nani. Jeremiah Kioni, umekanyanga earth wire. Hebu guys tuendelee kusikia vile Jeremiah Kioni anasema ya kwamba Rigathi Gachagua wanawork na William Ruto.
Late in the evening, while they were seated in his office, 15 of them. In that room, there were more than two pastors. And this statement was told to me by them, including the pastors. Gachagua told them that William Ruto has already sent emissaries to him. And wamekubaliana, panga pande yako na mimi nipange watu yangu. Sanya watu yako na mimi nisanye watu yangu. Tutakuja tukae kwa meza. And he was saying, by that time I'll have the 7 million votes from the Mountain Region. I'll have the 1 million vote from Kalonzo. And I'll have another 800,000 votes from Matiang'i. Matiang'i atakuwa amekaa huko mbali. Sasa mimi nitakuwa na zaidi ya nusu ya keki na nitagawa, na nyinyi wa Masai nitawagawia kitu yenu. Kwa hivyo wewe Joshua, hapana lia hapa ya kwamba hupati hii tikiti. Tulia, we will nominate you when that time comes. Those were the words of Rigathi as reported to me.
Do you have evidence for this?
As reported to me. I have no reason to doubt it.
So guys, mmeweza kusikia ya kwamba Jeremiah Kioni ameweza kusema ya kwamba Rigathi Gachagua na William Ruto wamepanga ya kwamba kila mtu amobilize kwake, kila mtu amobilize kwake, wachukue kura. Riggy G amesema atachukua 7 million na zingine na zingine, plus William Ruto achukue zake, watakutana pale mbele. But mimi naweza sema hiyo ni uongo na ni porojo. Ni Jeremiah Kioni aliweza kukasirika juu Wakenya waliweza kusema ya kwamba chama cha Jubilee ambacho Jeremiah Kioni ndo ako ni ya kwamba ni chama cha kushirikiana na William Ruto juu pia ni wheelbarrow nyekundu na ile ingine ni wheelbarrow ya yellow. So guys, ni kama wanashirikiana. Hebu guys tusikie vile navyo Wakenya wameweza kusema kuhusu hii matamshi ya Jeremiah Kioni.
Rigathi Gachagua anafanya biashara na Kasongo. Ha? Ati Rigathi Gachagua yeye ameambiwa atafuta watu by 2027 apewe kura Kasongo. Ha? Kwa sababu tumesema Jubilee ni wheelbarrow ya Kasongo, wewe nawe unakuja na maneno yako ati Rigathi Gachagua ako na biashara na Kasongo. Eh? Waachana na Gachagua. Gachagua wachana na yeye. Huyo hata ukijaribu kumtafuta kichwa itakuuma. Hmm? Hata before comeback ya Gachagua kuja kwako, tunakuambia tu kweli, wachana na Gachagua. Gachagua huwezi muongelelea hivyo. Hmm? Huyu ni mtetezi wa Wakenya, huyu anapendwa.
Breaking news, Jeremiah Kioni now claims that Rigathi Gachagua is working with William Samoei Ruto. Now, who is working with William Samoei Ruto? Is it Rigathi Gachagua or Jeremiah Kioni? I told you Jubilee was just to bring confusion in Mount Kenya, and for the first time in history, hapo Mount Kenya tunaenda kuona madoadoa.
So guys, hivi ndivyo maneno ilivyo. Acha tugoje 2027 elections ifike. Hapa hivi politics ni mambo mingi sana, kila mtu ana support side za kwake, but hawa watu ni kama wanataka kuleta vita Mount Kenya juu ya kwamba kuna kingpin wa Mount Kenya ambaye anajiita Rigathi Gachagua, pia na yeye huyu mwingine ni Uhuru Kenyatta. So guys, hapa hivi kuna shida, but God ako in control. Tugoje 2027 and everything will be fine. Wewe mtazamaji mwenzangu, chukua kura na kumbuka ya kwamba kura yako ndo siri yako. Chagua mtu juu ya matendo yenye atafanya, usichague mtu juu ya pesa. So guys, thank you for watching my channel. Continue subscribing to my channel, liking, commenting and sharing. And I love you all.
See you next time. Thank you.